Ni katika maeneo ya Kamura, Kagema na Gilgil katika eneo la Timboroa.
Langu ni Kasim Gitonga, mimi ni mkaaji wa hapa Gilgil. Hapa ni kata ya Lembus Mosop, eneo bunge la Eldama Ravine.
Katika hii harakati mimi naitwa Devi wa Timboroa na mkaaji wa Timboroa la eneo hili.
Mi ni mkaaji wa Timboroa jiji, tunapitia hasa wakati huu wa mvua, ni njia imekuwa tatizo, mabarabara zimeharibika.
Hapa kero nyeti likiwa ni swala la barabara kama unavyoona katika picha hizi. Hii ni kufuatiwa na mvua kubwa zinazoonyesha maeneo hayo.
Kuna mashida tofauti tofauti ambayo imekuwa ikitukumba hasa wanarika. Kwa hii eneo wa vijana wengi wamekuwa wakipotelea kwa upande wa pikipiki kujitafutia riziki yao. Sasa ukiangalia kama shida yetu kubwa ni barabara, jinsi vijana wanavyoumia, kuvunjika miguu, kuendelea hivi, na shida ni barabara zetu.
Na kero yetu kubwa hapa kwanza ni hali ya barabara. Barabara zetu ni mbovu
Wakizungumza na kituo hiki kupitia njia ya rununu, wakazi hawa wamedokeza kwamba mawe yaliyomwagwa katika barabara hizi hayakutandazwa, hivyo basi kufanya kazi kuwa ngumu hata zaidi.
na zimefanywa kuwa mbovu zaidi na kile ambacho kilifanyika hivi majuzi. Hapo ambapo tumepitia umeona kwamba kuna mawe ambayo yamemwaga katikati ya barabara na hayajatandazwa. Sasa yalikuja yakamwagwa eti wananchi wanahitajika kutandaza. Sasa tunashangaa unatoka kwenda kutafuta unga ama unatoka kwenda kutandaza barabara jamani?
Mawe yenye walimwaga barabara yametufungia barabara. Sasa hayo ndio baadhi ya maneno ambayo shida ambayo tunapitia.
Wanaoathirika kutokana na ubovu huu wa barabara ni wanafunzi, waendeshaji wa bodaboda na wakazi kwa ujumla.
Katika njia kuna barabara ambayo inaitwa njia ya Kamura. Sasa hivi iko na shule ambayo shule ni kuu ya sekondari, iko na wanafunzi, lakini kupita hiyo njia kwenda shule ndiyo shida pia kama hiyo. Lakini wana bodaboda pia, hiyo njia ni kama shamba, ukienda unazozipitia ni za mashinani, ambapo tunaendea viazi zetu wa customer wetu, lakini pita ndio shida, na tumechaguana sisi, kula zetu ni mingi sana eneo hili, sisi ndio tunaopitisha MCA.
Hiyo inatokea lakini tunasumbuka barabara nini na nini, wanafunzi pia wanateseka, hasa hata wapimaji maziwa asubuhi tunateseka,
Boda hawapiti, barabara ni mbovu, magari hayapiti, hata unaogopa ukiugua usiku utapitishwa wapi na barabara haipitiki.
Juhudi za wakazi kuwasiliana na viongozi wao zimefaulu, ila hazijaweza kuzaa matunda yoyote yenye faida.
Mtu ambaye tungekuwa tukituma ujumbe wake sana ni MCA. Watu wanasema wamefanya kazi kidogo kidogo kidogo, lakini kazi yenye amefanya si eneo lenye kana kwamba tunastahili sana. Kuna barabara ilitengenezwa hapa ya kwenda Kamura inaitwa Kanyerere. Hiyo barabara haina gari inaweza pita, pikipiki haiwezi pita. Hata mtu mguu ingawa ametengeneza ikuwa mawe, lakini ikinyesha haiwezi pita. Ile barabara yenye inafaa kutengeneza ni ile ya highway ya kwenda Kamura Express yenye iko na mizigo, viazi, wanafunzi na kila kitu. Sasa tungeutuma tu ujumbe atusikie kabla hajatoka kwa hili kinyang'anyiro hii, atusaidie tu wakati huu juu tunaambiwa kwa mvua inanyesha, ikisimama inaenda inamwaga pahali pengine. Hata tumechukua jitihada ya kuchukua mguu kwa nini nafasi ya kwenda kwake asubuhi kama wana boda boda, na ametupee mawe kiasi, tunakuja tunamwaga kwa shimo fulani, ikinyesha tena tunarudi tunamwomba tu mawe. Tumekuwa tu wa kuombaomba, na MCA pia ni wa mbali, ni kwetu jirani kutupeleka soko juu. Hoja yetu ni barabara pekee, lakini wanaturushania, tunaambua mara ni ya mbunge mara pia MCA. Sasa imekuwa ni ile msukumano ile, so imefikia mahali hata wakaaji wengine hasa wana boda wanasema hakuna hoja ya kuchaguana.
hasa wakati wa mikutano wanapea ahadi za uongo, lakini kisha wanapotea.
Sasa wakazi hawa wanawaomba viongozi wao kuzamia katika swala hili ili kuhakikisha kwamba barabara hizi ziko katika ubora, ndiposa usafiri uwe rahisi na wa haraka.
Lakini wangekuwa wanatufanyia kazi hasa hizi njia za Kamura kwanza, juu hata hii ni kitu yenye inaeleweka, kwa sababu yule mtoto hata mwanafunzi anastahili kufika shule akiwa ametoka nyumbani akiwa na viatu zake za rangi, socks za white, lakini penye anapita ni shamba kuelekea shule, na akifika shule anastahili kuwa msmart. Vitu kama hizo watengeneze barabara hasa ya Kamura na zingine za Kagema, area ya Kagema yote walituahidi na tukaandikania kwamba watakuwa wakitutengenezea hiyo barabara Kagema yote. Saizi hakuna penye kuna mawe, na hii wakati imefika ya mshika mshika ya kwamba tuchague MCA MCA MCA. Tulisaidia sana wakaaji wa hii eneo kama watafikiwa na ujumbe, wasikubali kutumiwa na wanasiasa, maanake tutakuja tu, watakuja na wataenda, sisi wenyewe tutabaki, hasa wana bodaboda. Kwa hivyo wakiingia, tukubali sana, tuahidiane before Ya kwenda hiyo misafara zao, maana watatusaidia namna gani? Maana pesa zao watatupa, lakini wakienda wanaenda kurudisha pesa zao kwa mabunge na kwa vitu vingine pale. Tunabaki wale kuwa wale bado tunalia tunalia tunalia. Serikali ingilie kati hiyo njia, tusaidie sana hii barabara za kwetu, maana sisi bado tunachagua na yenyewe.
Ingefaa watuangalie kwa njia hapa, tunawaomba watuhurumie basi, kama wanavyo tunawachagua waende watutetee, lakini watatukuta tu, haina shida.
Jamani, hiyo ndio kero yetu, na tunaomba viongozi wajukumike ili wananchi warudie hali yao ya kawaida, mazao yao yaweze kufika sokoni kwa muda. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tuko nayo na hayo ndio malalamishi yetu.
Kwa upande mwingine, vijana kutoka maeneo haya wameshauriwa kujitokeza na kujiandikisha kama wapiga kura ili washiriki katika shughuli ya kuwachagua viongozi bora wala si bora viongozi.
Mwaka huu inabidi wachukue kura sana sana, maana viongozi wanaokuja kuchagua si wakaaji wa eneo hili, ni watu wa kuingia, na sisi wenyewe tuko na chetu hadi tuko na hizo nini za university sana kwa na wao. Sisi hata wenyewe tunaweza simamisha kijana wetu mmoja tufanyie kazi, tuone tunaweza tunajiweza. Saa hizi penye tumefikia, kura zetu ni 70 75,000 zenye ziko katika hii eneo. Hii eneo inajisimamisha MCA. Kwa hivyo tusitumiwe, tunaweza keti chini, waketi chini waone kana kwamba wanaweza simamisha mwanarika mmoja wao. Sasa unajua sasa hiyo eneo imekuwa na wakazi wengi wenye wanaweza jisimamia, wajaribu sana kuketi, wasitumiwe kwamba wenye wanachagua ni wageni wakuja na kusonga. Sana sana hapo kutumiwa wakuja na wageni wenye wanakuja na kusonga, wao wenyewe waketi chini waone kana kwamba wanajiweza kuliko kushindana malalamishi after election.
Nikiripoti makala Kero Nyeti, mimi ni Peter Kamau.